Watoto wote wakuje. Oh, Yesu, ushindi. Oh, hallelujah. Ah, oh. Yeah. Ori masakata bahalaba. Teneshete de basina mazahalaba. Tokoya zekete bina. Rekoya zete de bazialaba. Horia zekene mahana. Teneshe kete bakoyalaba. Tenemazina mahadoloba. Zekese de basialaba. Holy you are, O God Almighty. Holy you are, my Father. Holy you are, my God. Holy you are, my Father. Holy you are, Jehovah. Oh, oh, ni kweli. Wapi watoto wa Sunday school, wa secondary school? Secondary school wako wapi? Ni nyinyi nangojea watoto wa Sunday school kama hurry up, hurry up. Kuna neema imeshuka, hurry up. Rekosha katabahalaba. Tenemazia labori basaya. Teneshe tedeba. Katikati yenu kuna mtu. Katikati yenu kuna mtu ambaye alikuwa anaambiwa atapata operation. Tunaendelea tuna uimbaji. Kuna mtu ameambiwa operation ya tumbo. Ngojea, hakuna operation, baba anasema hakuna. Baba anasema hakuna operation ya baba. Yeah. Thank you watoto wetu. Angalia walikuwa darasani wamekuja na viti. Asanteni walimu wanafanya kazi nzuri. We appreciate this work. Oh God Almighty. Yeah. Hurry up student, hurry up student. Masaa yangu si mazuri sana. Baba, tunakuabudu. Telekeza mikono ya hapo hapa. Taja jambo juu ya watoto, ndio tunaanza na wao. Tunene baraka juu ya watoto wetu, wafunikwe na walindwe katika shule. Watoto, inueni mikono yenu mbele za Bwana. Mnapoenda kufungua shule, mnapoingia muhula wa tatu wa pili, mkono wa Bwana ukawe juu yenu, Bwana akawafiche. Wazazi wananena ushindi. Tunaombea Jehova kwa wingu lako, ukuta wa Jericho ukajengeke juu yao Bwana, ukuta wa Yerusalemu ukajengeke juu yao, ya kwamba masomo yao haitabomolewa na ufalme wote wa giza, katika jina la Yesu. Tuombe pamoja, tuombe pamoja. Watoto, sikizeni ombi. Baba mwenye enzi, mfalme wa falme, nanyenyekea mbele zako na mbele ya kiti chako cha rehema. Umekuwa mwaminifu na mwema sana Baba. Jehova, ni wewe uliyekuweko na uko unatawala sana. Ninakabidhi watoto na wanao mikononi mwako Jehova. Najua kwamba wewe ndiye Mungu, ya kwamba katika majira na nyakati hii ukakumbuke wazazi wao katika karo ya shule Bwana, mahali ambapo pana ukame ukaondoa ukame, katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Abba Father, nakuita Yawe, maana najua kwamba wewe unaweza. Ninainua watoto wetu Bwana pamoja na walimu ambao wako hapa. Tuko na teacher Eusebia, tuko na teacher Ann, oh God, ya kwamba ni wa madhabahu haya pamoja na walimu wale wanafunza watoto wetu, hawatakuwa na maroho ya visirani. Tunaombea walimu, hawatakuwa na roho ya visirani, hawatatukana watoto, hawatawaita majina mabaya katika jina la Yesu. Na destiny ya watoto hawa itafikania Bwana. Mahali hapa kuna maprofesa, mahali hapa kuna madaktari, kuna engineers, kuna walimu, kuna nurses, oh God. Abba Father, ninaomba ya kwamba Mungu abebe.
Na nchi, kila chochote Bwana ambacho umekiweka ndani ya watoto hawa, ninaombea ifikanie, na kile shetani anajaribu kupanda, ninakataa roho ya kuconverse, ninakataa roho ya magonjwa, ninakataa roho ya kufeita, nakataa accident and incident katika mashule yao, na hata watoto wanaposoma, ninavunja, ninakataa nguvu zote za kuzimu, ninachoma kila mamlaka, roho ya kusiniki shule, roho yote ya lesbianism and gayism nakataa, masturbation nakataa, walio Sunday school, drug, walio Jehovah Sunday secondary school, nakataa drug abuse, ninakataa roho ya madawa, ninakataa roho ya bangi, ninakataa roho ya bangi, nakataa dawa za kulevya. Watoto wetu wako maposto hawatashikwa na maneno ambayo ni ya shetani, ninawapatia mikononi mwako. Hawa hawatapata mimba za mapema, vijana wetu hawataharibu watoto wa wenyewe katika jina la Yesu. And we declare today, hawa ni vichwa wala si mkia. Masomo itawaelewa, macho yao yataona. Abba Father, I pray for them now, the understanding, understanding, oh God. Yesu akasema ya kwamba akawafungua macho na hata ili ya kwamba wakawe na roho ya kuunderstand. Wale walikuwa wanashindwa, wanalemewa na subject, watafahamu, wataelewa, for there is power to understand. Oh God my Father, ninakuomba leo ya kwamba Jehova utawapatia the power to understand. Kile watasomeshwa wataielewa, wataishika, itakuwa yao katika jina la Yesu. Na Mungu wetu na Baba wetu, ninawakabidhi mikononi mwako ya kwamba utawaongoza na utawasaidia. Watarudi shule Bwana, wengine Jumatatu, wengine Jumanne na Wednesday. Naomba favor ya Mungu itawafuata, watakuwa na maelewano katikati ya walimu na hata Bwana wanafunzi katika jina la Yesu, na hakuna simu mbaya itatufuata katika jina la Yesu, katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Watoto wote tunasema ombi hili. Bwana Yesu, sema na sauti, Bwana Yesu, ninakushukuru, umekuwa pamoja nami katika likizo, na sasa Bwana naenda kurudi shule. Ninakuomba uwe pamoja nami kama vile ulikuwa na Musa na Haruni na Joshua. Ninakuomba uandamane nami, nitegulie mitego yote, niondolee magonjwa, niondolee ajali, visirani, maroho ya shetani ya devil worshiper haitanifuata ninaporudi shuleni. Ewe Mungu, unilinde usiku na mchana, na kila nitasomeshwa nitaelewa. Unisaidie nielewe kile chote ambacho nitasomeshwa. Ninakushukuru Mungu, maana muhula wa pili utakuwa wa baraka na utakuwa pamoja nami, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba hayo, amen. Endeni muwe vichwa wala si mkia. Haleluya. Endeni mpasue ile masomo ambayo iko inaingia ndani yako ianze kuingia. Wale wa secondary tunatoka A na B. Wale ambao mko junior secondary na hiyo ingine, Mungu awapatie hekima ya kuelewa kile chote mtafunzwa, ili ya kwamba hapo mbele mkawe washindi. Baba wabariki. Mwalimu hawatoki nje, Mwalimu Lilian waeke hapo nyuma, hata wasikie nikiombea wazazi wao.